Kazi yenu ya uinjilishaji inakuwa chachu ya kuongezeka kwa waamini ndani ya kanisa. Anapokuja kuhudhuria misa au ibada na kwaya yenu mmeimba vizuri, yule mtu anauliza baada ya ile kwaya itakuwepo tena Jumapili ijayo? Wameimba vizuri sana. Anaenda kumwalika na rafiki yake kwamba ise twende ukasali nilikosali Jumapili iliyopita, na kwaya imefanya mambo mazuri. Kumbe muone kabisa mnapofanya maandalizi mazuri ya liturujia ya Dominika na sikukuu zile ambazo kanisa linaziadhimisha, mnainjilisha na kuwaleta watu kwa Kristo. Kumbe muwe waaminifu kuzingatia taratibu zenu za mazoezi, mujiepushe na kiburi na majivuno. Kuna wengine hawataki kufanya mazoezi na wenzao, lakini anataka wa kwanza kwenda kuimba. Hiyo haiwezekani. Lazima kuwa mnyenyekevu kwamba sauti uliyopewa na Mwenyezi Mungu umtumikie yeye kwa unyenyekevu bila kuwadharau wengine. Najua mahangaiko ya uimbaji, najua mahangaiko ya walimu wetu, uvumilivu wao. Kwenye kwaya bila kushirikiana vizuri kwa mapendo, kwaya nyingi zinasambaratika kutokana na tabia hizo ambazo haziendani na Ukristo wetu. Mtu mwingine anajiona yeye sauti ya kwanza ndio namba moja, anaweza, anawadharau wengine. Haiwezekani. Tumekubaliana muda wa mazoezi ni saa 8, ni saa 10. Kwa nini usubiri upigiwe simu na mwenzako? Kwa sababu tu wewe unajiona namba moja. Haiwezekani. Haiwezekani. Kumbe kwenye kwaya huko mnainjilisha vizuri, mchunguze pia vitabia tabia hivyo vidogo vidogo ambavyo vinaleta dosari katika uimbaji na kumsifu Mwenyezi Mungu. Pia mdumishe upendo katika kwaya zenu. Mupambane na kilema cha masengenyo, majungu na uongo, kusemana semana. Vitu hivyo havikosi kwaya. Kwaya tumekubaliana ni saa 10, nyie mnawahi saa 9 kufanya nini? Kuongea ongea mambo ya wenzenu. Mnaweka vijiwe hapo nini kusengenya watu. Sasa kongamano hili ni mara moja kwa mwaka, litujenge pia kwamba utume huu sio kwa kubahatisha, una kazi kubwa sana katika kanisa, na kanisa tunathamini utume wenu. Ndio maana Baba Askofu Mkuu katika jimbo letu kuu la Mbeya anatoa nafasi hii kila mwaka kwa ajili ya kukaa pamoja, kujifunza, kushirikishana vipaji, ili basi utume huu uendelee kuzaa matunda ndani ya kanisa. Kumbe tunawatakia mwanzo mwema kwa hili kongamano letu na dumu katika kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Kwa uimbaji basi watu wapate kuongoka na kuokoka, na watu wengi wazidi kumkaribia Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.